Wakati mataifa matatu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ambayo ni Tanzania, KENYA na UGANDA yakikabidhiwa kijiti cha kuwa mwenyeji wa michuano ya fainali za AFCON mwaka 2027. Hii ni mara ya kwanza michuano hiyo kuandaliwa ukanda wa mashariki mwa Afrika toka kuanzishwa kwake mwaka 1957. Na wakati dunia ikiendelea kustaajabu ya Musa, wakayaona ya Firauni kwa taifa la Tanzania kuingiza vilabu viwili katika hatua ya makundi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na yale maajabu yaliyofanywa na klabu ya Yanga kucheza fainali za kombe la shirikisho la bara la Afrika. Nayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kufuru kuboresha miundombinu ya viwanja. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni miongoni mwa viwanja vitakavyotumika katika fainali za AFCON mwaka 2027, na hii ni mara baada ya serikali ya Tanzania kutangaza kiasi kikubwa cha gharama ya ukarabati wa uwanja huo wa Mkapa zinazokadiriwa kufika kiasi cha shilingi bilioni 31. Gharama za ukarabati wa uwanja huo zimeibua hoja nyingi kwa wadau wa michezo, na huku baadhi ya wadau wa michezo nchini wakihoji kiasi cha fedha kilichotumika katika ukarabati huo kuwa ni pesa ndefu. Na haya ni maelezo mafupi yanayotoa majibu ya maswali ya wadau waliohoji ni kwa nini uwanja unakarabatiwa kwa kiasi kikubwa cha fedha. Ni yapi maeneo muhimu yamerekebishwa? Ni takribani vitu 30 vimefanyiwa marekebisho kwa wakati mmoja. Vitu hivyo ni kama vile vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, vyumba na maeneo ya uandishi wa habari, mfumo wa matangazo ya runinga wa kisasa uwanjani, eneo la VIP, lifti mbili mpya, mifumo ya tehama, mifumo ya vyoo, eneo la kuchezea mpira, magoli na nyavu, eneo la kupiga kona, eneo la kukimbia riadha, mfumo wa maji eneo la kuchezea, mgahawa, mfumo wa viyoyozi ikiwa ni pamoja na mfumo wa umeme wa kisasa wa VAR. Maeneo mengine ambayo ukarabati huu umeagusa ni pamoja na eneo la kukaa wachezaji wa akiba, benchi la ufundi, eneo la wageni mashuhuri, vyumba vya kupumzikia vya watu mashuhuri, ofisi za ndani ya uwanja, vyumba vya waamuzi, eneo la jimu, maboresho ya taa zote za uwanjani na eneo la kuingilia viwanjani. Lakini bado wapo wadau walihoji iweje uwanja uliogharimu shilingi bilioni 50 ukarabati wake uwe wa shilingi bilioni 31? Majibu haya hapa. Kwanza, wakati uwanja unakamilika mwaka 2007, gharama ilikuwa ni dola milioni 56 za Kimarekani na siyo bilioni 50 kama zinavyosemwa. Hii maana yake ni kwamba endapo mwaka 2007 uwanja huu ungekuwa umejengwa kwa viwango kama ulivyo kwa sasa, gharama yake ingekuwa ni takribani bilioni 137 za Kitanzania, na bado ukiwa na uwezo wa kubeba watazamaji zaidi ya 60,000 kwa wakati mmoja. Mara ya mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa ulipofanyiwa marekebisho ilikuwa ni mwaka 2012, lakini hata hivyo hayakuwa marekebisho makubwa kama ilivyofanyika hivi sasa. Mwandaaji wa makala hii ni Benedicto Misana, msimuliaji wako ni mimi Karebo Mashaka. Hii ni Mawengi TV, subscribe, share video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio yanayojiri kote ulimwenguni.